God mtazamaji, wakati Kevi anaelekea supermarket bana na Loveness, kumbuka kwamba hapo kwenye maandalizi ya kufunga ndoa, mpenzi mtazamaji bana, katika upande mwingine bana anaonekana binti Latifa akiwa anajiandaa na safari kuelekea nyumbani kwa Kevi, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba kabla hawajafika supermarket bana, Latifa alifanikiwa kumuona Kevi akiwa na Loveness. Mpenzi mtazamaji, je, unadhani kitu gani ambacho kinakwenda kujitokeza? Maana hapo walianza kujibizana sasa. Latifa akiwa anamjibu Kevi kwamba we ni mpenzi wangu, maana mimi nimepambana kukutoa gerezani, lakini nimepambana kuhakikisha unaipata kampuni ili wewe upate kunioa, lakini leo hii unakuwa kwanza kunisaliti. Why Dennis unanisaliti? Unamuoa dada wa kazi. Unaona, wakati binti Latifa na Kevi wanajibizana, Loveness anaamua kuondoka. Sasa nadhani mpenzi mtazamaji, kitu gani ambacho kinakwenda kujitokeza muhimu zaidi, mpenzi mtazamaji, kabla tujasonga mbele, usisahau kufanya jambo moja ambalo ni muhimu sana, ambalo ni muhimu kwako, kubonyeza alama neno subscribe, maneno meusi. Ukibonyeza alama neno subscribe, basi tutakuwa umefanya jambo la maana sana, na sisi tutapata taarifa kwamba wewe ni mmoja ya wafuatiliaji wa tamthilia yetu ya Mtoto wa Bosi na umekuwa ukitamani mwendelezo wa tamthilia yetu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, baada ya kubonyeza alama neno subscribe, tusonge mbele kuweza kutizama, je, ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea na ni kitu gani ambacho kinakwenda kujitokeza katika episode ijayo, maana mambo yanazidi kuwa mazito mpenzi mtazamaji.